Salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki hayalimi bile kurmam. İmkansız sevginin sevgili. Bugün bana aşk nedir diye sorsan,
Okay, basi sehemu ya 55 55 ya Night Queen, Malkia wa Usiku, sauti ya Mapi DJ ndo ambayo inasikika zaidi. Nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Nitafute kwa ajili ya huduma zingine mbalimbali za kibusiness zaidi kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Karibu sehemu ya 55, tuendelee kuburudika zaidi.
Zaman gelince nafile dersin.
Oldu.
Nereden çıkar?
Okay, basi tunaendelea ambapo jahazi lilikuwa limetia nanga, ninatoa nikiwa kama nahodha,
Abim çağırdı.
Alemin genel...
ruhusu burudani lizidi kuendelea mbele zaidi, mawimbi ya burudani endelee kutupiga, kutupepea zaidi.
Geç bakalım yakışıklı. Herkes geldiğine göre
Basi kwa sababu kila mmoja ameshafika, nitaongea kwa kifupi sana. Ni kwamba jana usiku mimi na Selin tulikuwa tumekaa na tulikuwa tumeamua, tulijua kwamba tunachofanya si sahihi.
dün gece konuştuk. Ve yanlış yaptığımıza karar. Ömrümüz kaldı.
Kwa hiyo tulipata muda kidogo wa kuishi na kila mmoja ajaribu kukimbizia furaha yake kutokana na umri kuwa mfupi sana.
Bu kovalıyor değil mi? Herkesin kendi
Kwa kifupi ni kwamba tumefikiria kwa undani zaidi.
elim dedik.
Hebu mpenzi Selin, njoo kwanza, njoo dia. Njoo hapa. Anamchoma makusudi Kartal kwa sababu anafahamu kabisa mchongo ulivyokuwa.
Yapmaya karar verdik.
Tumeamua tuwe na ndoa ya surprise. Tutafunga ndoa hivi karibuni na itakuwa kama surprise vile. Baba, bado kidogo nipate mashambulio la moyo. Baba, habari njema kama hii. Hongera sana, hongera, hongera. Kwa kila mtu hongera, alimpongeza Solo Kartal tu.
Sağ ol. Sağ ol.
Tebrikler abi.
Sağ ol.
Hongera sana kaka.
Kartal sen...
Kartal vipi, hautanipongeza? Naona uko kimya. Naambia nitakupongeza, ila kuna jambo ambalo nataka tuzungumze kwanza.
Senin
Okay, nakusikiliza, zungumza. Mr. Azizi, kuna polisi nje.
Aşağıda sizinle görüşmek istiyorum.
Polisi wapo chini ya ghorofa. Wanataka kuone wewe. Polisi mbona wanaharibu mambo? Labda Kartal angezungumza hapa angemwaga kila kitu. Hao askari wamemfuata nani? Bado mwenye sijajua. Arudi kwa Commission Kemal akiwa yupo na rafiki yake Oktay.
Komiserim.
Anaambia vipi lakini mambo yanaendaje endaje?
Geçmiş zaman
Mambo ya nyuma.
hatırlıyorum.
Unajua nikiangalia ile faili nakumbuka mara ya kwanza nilipoanza kufanya kazi.
Gittim ya.
Vipi?
Aziz Alkan hayatımı mahvetti benim.
Unajua Aziz Alkan ameharibu sana maisha yangu. Mpaka nimekuwa hivi si kwa sababu yake. Kwa hiyo tutafanya nini sasa?
Anlatacaksın.
Una plani yoyote? Kuanzisha vita na Aziz? Amesema tayari nimeshaanzisha. Ambia hapana, usifanye hivyo.
Kazanamazsın.
Huwezi ukashinda vita hii.
Ben zaten
Siku zote utakuwa katika mstari wa zero. Anasema mimi siku zote nipo chini ya mstari wa zero. Na wala sita rise up.
çekeceğim dibe. Bana her şeyin hesabını.
Sitaonyesha. Pambana naye nikiwa chini ya mstari wa zero huo.
Nasıl yapacaksın peki?
Utapoteza nakwambia.
Nasıl
Uache tu ya mambo.
Sen orasını bana bırak.
Unapata wapi nguvu ya kupambana na Aziz?
Kendime göre bir plan.
Sasa usijali, nina plani zangu mwenyewe. Nina plani kabambe na nitamtumia Huma.
Kaçarı yok, söylediğim her şeyi yapacağım.
Huma sasa hivi analamba mikono yangu. Atafanya kile ambacho nitakachomwambia.
Ailesine dokunma derim.
Ila fanya yote lakini usiguse familia ya Aziz.
Vallahi kimin canını
Nasema katika ile haijulikani nani ambaye atakaenda kuumia, kwa hiyo sijui.
benden ilk neyi canını alacağım.
Tutaona pindi ambapo mchezo utakapoishia. Karibu.
Komiserim arkadaşlar cinayet şüphelisi.
Kamishna, polisi wameshaenda tayari kwenye nyumba ya muuaji wa Vural. Vural mnamkumbuka yule ambaye aliuliwa na Aziz, ambaye alipewa kazi ya kumuua babake na Selin.
Neyse Seninki ayağına. Aziz Alkan.
Ambia vipi? Askari wameshaenda kwa Aziz Alkan. Ona la, hii ndio opportunity. Natumia taarifa kama hizi kuwanasa watu. Basi familia nzima ilishuka. Wa kwanza Yesu ni mjeuri kweli kweli. Anaambia habari sasa hizi.
Şubeden.
Kamishna vipi? Akaambia naitwa Ogzu.
Emniyete kadar gelmeyiz.
Nimekuja hapa kukufuata Mr. Aziz, unahitajika kituo cha polisi kwa mauaji ya Vural. Vural ni huyu hapa, na ni kweli alimuua. Wamejuaje juaje?
Anatamani kufahamu pia.
Ya ne diyorsunuz?
Mauaji gani? Unazungumza nini? Amesema hakuna kitu kama hicho.
Tanımam.
Mimi simfahamu huyo mtu.
Hakkınız yok.
Acha kunisumbua na familia yangu, naomba muondoke. Ondokeni. Sasa sikiliza, najua nazungumza na nani, lakini haihusiani kabisa na familia yako.
Bu kadar basit.
Lazima tuende polisi ukatoe maelezo yako. Ni muhimu zaidi. Nasema hajui chochote cha kumsumbua. Esra, tulia.
Anlayacak bir şey yok. Ben söyledim söyleyeceğimi. Buyurun.
Hakuna jambo la kunisumbua hapa. Naomba muondoke. Ambia kaka, angalau kidogo ungewasikiliza.
Haklı olayla ne?
Twende polisi, utoe maelezo yako. Haitachukua muda mrefu sana utarudi. Acha kubishana nao.
İyi madem.
Haya sawa, twendeni.
Kartal Bey.
Kartal, na wewe pia.
O niye?
Kartal wa nini?
Kartal Bey'e de sormamız gerek.
Kuna maswali machache tunaenda kumuuliza Kartal pia.
O zaman.
Esra.
Na mimi nakuja pia, nakuja pia na mimi.
Hey hadi hadi.
Ah, twende twende twende, twendeni.
Hadi gidelim biz de.
Familia ikawa inachukuliwa hivyo.
Memur Bey.
Selin korkma bana kimse.
Mwambia mpenzi, askari anaenda kunioji tu, alafu nitarudi. Sawa.
Hemen döneceğim canım.
Ole wako subutu kuzungumza jambo, anaongea naye chini chini.
Selin sana emanet.
Narudi mpenzi eh. Alafu akitoka kwa watu anaongea kwa sauti kuonyesha kuna mapenzi baina yao. Amebaki Huma, Fatma pamoja na Selin.
Sizi böyle alalım Aziz Bey.
Anapenda utaingia kwenye gari ni Mr. Aziz. Anasema hapana.
Muhatap olduğunuz.
Hawezi akaingia kwenye gari yetu alafu tukawa tunamfuata taratibu taratibu.
Lütfen.
Familia anza tukapata najua, lakini mtu huyu lazima tumchukue kwenye gari yetu. Ni wengi mtatofuata nyuma, hakuna shida. Mr. Aziz anabebwa hivyo, anapelekwa kituo cha polisi. Huma yeye pia na majanga yake, aona kama polisi wameanza kufika hapa, watakuja pia kwa ishu ya Fuat. Na kusikiliza vipi?
Sesin gergin geliyor.
Na mbona sauti yako kama ina wasiwasi hivi? Umeona polisi eh? Anaambia wewe uko wapi? Nipo karibu yako.
Sağında solunda.
Eiza pembeni yako, karibu yako, kushoto ama kulia, ulipo na mimi nipo pia.
Sakın buraya gel.
Anaambia usije ukasubutu kuja hapa.
Bak sadece seni
Nimesema sikiliza, nimekupigia simu kukupa warning, onyo.
Korumak.
Mimi najaribu kukulinda wewe.
Polislerin geldiğini.
Kwa hiyo umejua kama polisi wamekuja hapa, umejuaje?
Yardım için çağırdım.
Akamwambia ni issue ndogo sana. Leo amekuja kwa kakako, kesho atakuja kwako.
Senin
Jiandae tu. Matatizo ya kaka yako yatakuathiri hadi wewe pia. Anajaribu kumcontrol. Akili za wanawake ni kama mbegu vile. Unaipanda, unaimwagilizia na unaikuza vile ambavyo unataka. Basi tunarudi kwa Elif akiwa na mamake Fatma.
Ay öyle kapıda karşımda gör.
Anasema polisi walivyoona pale chini ese, niliogopa sana.
Yükü. Değil mi yani?
Mimi sipendi mambo mabaya tokea hapa.
Aziz Bey.
Anaambia lakini Mr. Azizi ni kuanza kawa ni muuaji.
Lan. Allah korusun.
Eh?
Kızım yanlış anlamışlardır.
Asa unazungumza nini wewe? Watakuwa wamemuelewa vibaya tu. Au kuna mtu ambaye anamsingizia. Mtu kama huyu mwenye heshima, tajiri, muwe mtu wa nini?
Zaten malımın derdin var.
Ana mali na kila kitu.
Ya anne.
Lakini mama eti hata mtesatesa hivi labda pengine.
Var değil mi?
Unajua Mete ameenda kuna ajisikii vizuri, akajisikia vibaya baada ya kuona baba yake anateswa.
Bir kere gittim ya.
Amesema hamna, mimi nimeenda polisi mara nyingi sana.
Olmazsa polis biraz sorguya.
Nafahamu kila kitu pale. Watamhoji, lakini baadaye watamruhusu aondoke. Hivyo tu, wala hakuna jambo la kutisha sana.
İnşallah.
Ingawa sijui mengi sana. Natumaini hivyo pia. Basi hili ni jiji bwana, Istanbul. Hiki ni kituo cha polisi. Wanasubiria. Mr. Aziz yupo anahojiwa pamoja na Kartal. Ndugu wako nje wanasubiria kuna hatima gani ambayo inaendelea. Basi mahojiano yalikuwa yanaendelea. Anaambia Vural alikuwa anajulikana Topkuz Vural.
Topuksuz. Ölü bulundu. Ne diyorsun?
Amekutwa amekufa.
Ölmüş mü?
Sasa mimi nahusiana nini? Amekufa. Aise, apumzike kwa amani.
Önemli işlerim var. Oyalamayın beni.
Mambo muhimu sana kufanya, naomba msinipotezee muda jamani.
Bize cevap ver.
Amesajibu maswali yetu kwanza.
Versin.
La sivyo huwezi ukatoka hapa.
Çıkabilirsen. Ah, gençler.
Anaambia kijana, kijana.
Her öğrendiğinizi illa tokat
Inatakiwa mjifunze, muda mwingi mmezoea kujifunza mpaka mpigwe makofi eh.
Buralara yardım ediyor.
Ulikuwa unamsaidia Vural, si ndio?
Bana yardım etmek kitabımızın ilk satırını...
Anasema kwenye kitabu changu kimeandikwa mstari wa kwanza lazima niwasaidie maskini. Hata kama ukitaka pesa naweza nikakusaidia pia.
Değil mi? Adını bile duymadım.
Nishakwambia kila kitu ambacho nakifahamu.
Bir çocuğun sen...
Mimi simjui huyo mtu. Ndio ni mtoto wa kurisiwa.
Olsun adam.
Lakini pia umemuoa binti yake, si ndio?
Hadi bırak.
Anasema ndio. Auoni kwamba wewe utakuwa unafahamu mengi? Nikwambia sina ninachokifahamu, umeelewa?
Daha kul değilim.
Mimi sio mtu wa kunibana sana. Mimi naitwa Kartal.
Hiç kimsenin.
Sio mtu yeyote wala chochote mbele ya mtu yeyote yule, umeelewa?
Aziz niye para veriyordu burada?
Kwa nini Aziz alikuwa anampa hela Vural?
Sanık mıyım?
Kwa hiyo mnanihisi mimi?
Kabul edersen kalmaz.
Amesema hapana. Nataka tufahamu kulikuwa na umuhimu gani? Pengine ulishuhudia. Amesema kwamba umeamua kunitisha. Amesema ndio. Amesema kama unanitisha basi kwa maana hiyo chochote ambacho unaweza kufanya. Sawa. Fanya chochote ambacho wewe unahisi unaweza kufanya.
En son ne zaman görmedim. Parayı
Na mwisho nilikuwa na Vural, amesema sija kukutana naye.
önümden kopuyordu.
Na pesa ulikuwa unampa vipi? Amesema pesa mimi nampa yeyote yule, wala sitegemei wema kulipishwa pindi ninapomtendea mtu wema.
Ederim. Öldüyse onu bulun. Bulduk.
Nani aliyemua? Sijui nani ambaye amemuua. Tumeupata mwili wake. Tunahisi wewe ndio ambao utakuwa umemuua.
Otur yerine.
Mgeukia. Kaa sehemu yako. Aliambia shh, tulia.
Kanlı.
Kijana.
Bu arkanı verdiğim duvar var ya.
Anasema ujue kipi ambacho kipo nyuma ya ukuta wako. Mimi najua kuna nini. Ize kama ni kizuri ama kibaya.
Buranın senden başka bağlantısı yok. Ruh gibi geziyormuş herif.
Amesema kama hamna uhusiano wowote, kwa nini ulikuwa unaendelea kumsaidia?
Sana olacakmış belli. Ne oldu?
Kwa sababu alikuwa hana sehemu ya kula, wala hana sehemu ya kulala. Kwa nini ghafla tu auliwe?
Demeden iyilik yaparım.
Amesema mimi ninapomsaidia mtu sisubiri aje anilipe baadaye.
Bu laflar kurtaramaz seni. Boşuna yorma kendini.
Amesema sio kwamba umemuua ili kujiokoa na pengine kuna asili yako yote ambayo alishindwa. Amesema sipo hivyo kijana, umeelewa?
Arkasını nasıl?
Ningekuwa ni wewe ningechunga sana maneno ambayo nazungumza, kwa sababu hujui kipi ambacho kipo nyuma ya ukuta. Nataka kumshika, tulia. Huku Kartal ametoka kuhojiwa, amemaliza. Kartal, Kartal, kitu kiko sawa.
Sorun yok.
Niko salama, niko salama kabisa, usijali. Anaondoka hivyo. Wakati anaondoka, Mr. Aziz anamuona Kartal anaondoka. Ndio anaenda wapi Kartal?
Sorun çok.
Anaenda kaenda kupunga hewa. Na asiondoke yule. Asiondoke yule. Najua kabisa akiondoka anaweza kaza kuondoka na Selin. Mzuieni asiondoke. Sawa, na wanashangaa vipi mbona mzuia tena? Aise, burudani kweli kweli. Huku anaondoka, anamwambia jitulize hapo. Lakini wakati wao mipango inaendelea, Oktay yuko mbali sana, anashuhudia mchongo mzima jinsi unavyoendelea. Kwambia Kartal napiga simu.
Selin.
Selin nakuja. Jiandae haraka sana tuondoke.
Gidiyoruz.
Tunaondoka sasa hivi. Mwamba ameamua, wanapambana matatizo yao polisi. Kartal. Kartal. Lakini Kartal aliwasha gari na kuondoka. Aliona ndio opportunity nzuri ya kuondoka. Huku Selin anavurugwa. Kumbuka kwamba Aziz alishamtisha sana. Basi alimpigia simu mtu wake yule. Hatujamjua ni nani bado.
Demedim de.
Niambie.
Demedim Azize de.
Hayır, Kartal'ı zaten öğrenmiş. Beni tehdit etti.
Kartal anakuja na Aziz anajua kila kitu na alishanitisha.
Onunla evlenmezsem
Leo naonyesha huyu mtu ingawa sio wote.
Kartal buraya geliyor. Kaçmak istiyor.
Kartal anakuja hapa, lengo tuondoke. Tutafanya nini? Na Azizi anaweza katukamata na atuue. Kama Selin, hebu tulia. Jitulize kwanza. Tulia Selin.
Sürece kimse sana
Kama mimi nipo, hakuna chochote ambacho kitakukuta.
istiyorum.
Hakuna atakaye kudhuru. Sawa, umeelewa? Wewe kuwa na amani.
İşte bize yardım et.
Unaniahidi nitakuwa salama? Naambia nakuahidi utakuwa salama.
Elimden ne geliyorsa yapacağım.
Huyu ni nani? Mimi natamani sana kumfahamu. Nini anamtia moyo sana Selin? Amemruhusu Selin aondoke na Kartal. Yeye atadili na kila kitu ambacho kimebakia hapa. Aise. Basi hii inakamilisha sehemu ya 55. Tukutane katika sehemu ya 56 kuweza kujua kipi kinaenda kujili zaidi, maana mambo yako fire, hatari konkele mbaya.